Mawazo ya masikini, huzuni, matumaini, maisha ya kweli.
Je,
Mawazo ya masikini.
mume wangu, kuna kitu nahitaji kukwambia.
Nipo hapa nakusikiliza mke wangu.
Unajua ndani ya masiku haya ya karibuni kila ukitoka mwenye nyumba anakuja. Sasa najikuta napitia wakati mgumu. Sasa mimi nahisi mpaka kero, unajua. Yaani kila siku odi odi. Kwani haya mambo yataishi lini?
Natambua hilo mke wangu. Lakini wewe ndio mwandani wangu ambaye unajua siri zangu, sio mwenye nyumba ambaye anayekuja na kugonga mlango tu kwa sababu amejenga. Wewe unatambua wakati ninacho na unatambua pia wakati nikiwa sina, mpenzi wangu. Na itoshe kusema kwamba napambana sana na nahangaika juu ya kulimaliza hili tatizo.
Ni kweli, ila mimi pia kama binadamu jua nachoka. Yaani nachoka kiufupi. Maana kila siku makelele, mazogo. Na hata pia binadamu, naelewa pia kama unakosa. Ila mjaribu japo tumbe pesa yake ili tu tuondokane na izama. Unajua mimi nachoka, majirani wote sawa walikuwa hawajui, ila sasa hivi wanajua kama hatuna. Inakuwa ipendezi bwana, mimi nishachoka, nasikia hadi aibu.
Unajua mke wangu, usichokijua kwamba moyo unapambana sana juu ya hili jambo. Natumia nguvu kubwa sana kiasi kwamba hadi baadhi ya mambo nashindwa kushirikisha sababu najua mke wangu moyo wako ni mdogo sana kwenye kuenda baadhi ya mambo. Yaani ungejua mambo ambayo yananisibu ndani ya kifua changu, mambo ambayo yananichanganya ndani ya kifua changu, basi naamini kwamba mke wangu wala usingekuwa unalalamika kwa sababu tu eti ya aibu ya kudhalilishwa na mwenye nyumba. Wala usingeweza kubeba fedhea kama ninaibeba mimi mumeo. Sipendi mimi mke wangu tuishi maisha haya. Pia samahani sana kwa kufanya kwamba kuna muda najisikia vibaya, mwenye nyumba anakusumbua na mimi sipo, ila napambana kwa ajili yako mpenzi wangu.
Haya, Mungu akufanyie wepesi mume wangu kwa kila lako jambo.
Amin mke wangu, na ndio maana nakupendaga sana.
Nakupenda pia.
Thank you.
Ona, mimi niko ndani.
Basi sawa. Haina shida.
Kuzungumzana nani? Mimi nishachoka kuzungumza nawe. Kila siku ni kuzungumza, kuzungumza, kuzungumza gani? Mtu unipi mahitaji yanayoeleweka. Nipo tusieleweki, mwanamke wa fulani, mwanamke wa nani. Yaani shida hizo zikukuta wapi umeagana nazo?
Mke wangu.
Yaani shida kila siku unazo wewe umeagana nazo au umezaliwa nazo? Mwenzangu nimechoka, siwezi kuishi na mwanaume wa design yako. Semaje?
Mke wangu, hebu nisikilize basi kwanza.
Labda wewe umeshindwa kutafuta, nikusaidie kutafuta.
Mke wangu.
Sehemu niache.
Mke wangu, hebu basi please basi nakuomba sana.
Niache.
Hebu nisikilize basi. Sasa unavobwata kama hivyo unapayuka, unapa faida majirani. Shida nini?
Hao majani kama faida washaipata sana tu. Wewe ndio hujui hiyo faida. Ila wenzio washaipata sana. Kila siku hapa nakuja kubatizwa na mwenye nyumba. Yaani madeni hayaishi huko magengeni mpaka naona aibu kwenda.
Sasa mke wangu, kwani mimi najikadiria riziki? Najipatia mwenyewe riziki kwamba nikitoka na nasema kwamba Juma ametoka, je, sasa hivi riziki yake ni hii. Lakini kwa nini sijipili mimi riziki?
Ndio tena aibu mpaka
Riziki anatoa Mungu. Kile kiasi ninachokipata 2000, hiyo 3000 ni kwa ajili ya mimi na wewe.
nje.
Mungu ndo ametukadiria mke wangu. Sasa ukiwa unalaumu, mimi sijipatii mimi mke wangu. Please naomba nielewe basi. Nielewe mke wangu, mimi nakupenda sana, sitaki nikupoteze kwa sababu ya vitu vidogo.
Lakini kwa nini ndio tena aibu mpaka nje?
Aibu hiyo unaiona wewe tu. Kila siku majirani wanajua, kila unachokisiwa ukijui wao wanakijua, wanajua kama tuna madeni. Yaani mwenyewe mpaka nimechoka. Maisha gani haya? Wewe kila siku ni sina sina.
Nisamehe mimi basi. Huenda nikawa ni mzembe wa kutafuta. Naomba nisamehe sana mke wangu. Naahidi kwamba nitapambana, nitalimaliza hili jambo.
Unaelewa? Basi ingia ndani basi.
Safari ya kweli, tulikutana gizani, dunia ikiwa ngumu, kila kitu kilikuwa kiza, mapito ya maumivu, lakini macho yako yalipo mwanga, love ulikuwa jibu la moyo wangu.
Wewe mama. Sasa mkoba wangu hivi. Acha. Acha niwahi.
Tulilia, tukacheka, tukapitia majaribu. Wengi walitucheka, wengine walitubeza, lakini tulishikamana, tukavumilia mpaka leo tumefika mbali. Hii ni siri ya kweli.
Wewe bibie vipi?
Safi, karibu.
Huyu bwana nimemkuta hapa.
Hapana, ametoka.
Nimefuata kodi yangu.
Hilo jambo tushaongea. Kaniambia nakwenda ila hatukawia atarudi.
Hivyo mwanamke, unajua ya maneno mimi nimechoka. Kwa sababu kila nikija hapo naikukuta ni wewe tu. Sijui unalitambua. Sijawahi kumkuta hata siku moja. Alafu ukizingatia miezi 5 mpaka sasa hivi. Kodi yangu mnanisumbua tu. Hivi hamjiongezi wakati mwingine?
Amna mzee wangu, ila hali haijakaa sawa. Ila ikikaa sawa nitakupa pesa yako.
Nisikilize vizuri, hii nyumba sio ya kwenu. Hapa mnaishi ili mlipe kodi. Hiyo hali kwamba kutokukaa sawa, kwa hiyo kwenu tu ndo haijakaa sawa, kwa wengine si ndio hivyo?
Hapana, sina maana hiyo.
Sasa nisikilize vizuri. Akija huyo bwana mfikishie ujumbe. Sijui unanielewa vizuri.
Nimekusikia.
Nikirudi tena hapa, nachohitaji mimi ni pesa yangu. Ikiwa hana, basi mimi nitaondoka na wewe. Utaenda huko nyumbani, utaenda kuwa mke wa pili. Sijui tumeelewana? Haya.
Mimi na maisha nishachoka. Maisha gani kila siku kutia na aibu. Na mwenyewe naondoka.
Mawazo ya masikini, huzuni, matumaini, maisha ya kweli.
Sasa shika hii funguo, tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Wewe nenda.
Mimi kuna mtu namsubiri.
Nilijua tu. Yaani mimi hatujai kwenda safari kakamilika mpaka mwisho.
Sasa shida nini jamani? Mama mtu sina nakwambia tangulia nyumbani.
Tatizo unanigandisha.
Sasa nitakugandishaje wakati nimekwambia uende nyumbani? Nyumbani.
Basi haya, ishi na kusubiri usichelewe.
Hamna shida, tangulia nakuja. Sawa? Panapana mazingira.
Mawazo ya masikini, huzuni, matumaini, maisha ya kweli. Nilitembea barabarani, miguu haina nguvu tena. Nilikaa chini ya mti, nikawaza ndoto zangu hazina tena maana. Nilitaka tu nafasi, Hata kazi ya jembe, lakini dunia imenigeuka kama sina
Habari yako ndugu yangu?
Safi tu. Za kwako?
thamani.
Safi. Bwana, samahani sana ndugu yangu.
Ah, bila samani.
Nimekuona hapa na mwenzangu nikasema kwamba nikija hapa naweza nikapata msaada wa kile ambacho kinachonisibu. Kiukweli unavyoniona hapa kwamba sio kwema kabisa nilipotoka kwanza nyumbani na hata haya maguo unaona ni ya kazi, lakini pia hata kazini sio kwema kabisa.
Yep.
Mimi ndugu yangu na mwanamke ambaye naishi naye nyumbani pale. Lakini nimetoka asubuhi simwachia chochote. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba sijui kwamba mwanamke wangu amekula nini au ameshindaje. Nimetegemea kwamba nikitoka nitaenda kazini nitapata riziki, nitarudi nyumbani nitamhudumia mke wangu. Lakini kwamba Mwenyezi Mungu pia amenigia tena mtihani, nimefika kazini bado pia kazi imeshindikana, sababu bosi amenisimamisha kazi. Unaona nilikuwa nishabadilisha nguo za kazi lakini nimeshindwa kufanya kazi. Nimeambiwa nirudi nyumbani mpaka pale bosi ataponipigia simu. Sasa kiukweli ndugu yangu, mpaka hapa ninapokuambia sina maarifa yoyote zaidi ya kuhitaji msaada kutoka kwako. Walau hata kama una shilingi 2000 tu nisaidie kwamba nipeleke nyumbani, walau mke wangu akapate chochote. Brother, naomba sana nisaidie katika hili.
Da, kwanza pole sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Pole sana kwa changamoto. Ila ni changamoto za kawaida tu ambazo sisi binadamu zinatukuta. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nishapitia mambo kama hayo unaopitia wewe sasa hivi. Na najua kabisa una hali gani hapo sasa hivi jinsi ulivyo. Sasa hapa bwana, mimi kusema kweli sina kitu. Ningekuwa nacho hapa ningekupa, ila cha kusaidia kitu kimoja. Kama vipi twende nyumbani, kwa sababu si mbali na hapa tulipo. Angalau hata basi upate chakula kidogo, alafu kisha mambo mengine uende ukamalize nyumbani na familia.
Mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana ndugu yangu. Yaani tena nitashukuru sana, utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana ndugu yangu.
Basi sawa, tunaweza tukaenda. Pole sana ndugu yangu.
Chapo.
Maisha ya masikini ni vita visivyoisha.
Ndio ukubwa huo.
Leo una njaa, kesho unalima kwa jasho lako. Mawazo yananiumiza, machozi hayaishi, lakini bado naamini Mungu ataniona mimi. Nilikutana na rafiki, naye macho yamechoka, kila mmoja na maumivu. Maisha ya masikini ni vita visivyoisha. Leo una njaa, kesho unalima kwa jasho lako. Mawazo yananiumiza, machozi hayaishi, lakini bado naamini.
Mamtu vipi, ushapika?
Bado
Kwa nini sasa?
mimi kwa subiri urudi nipike ili ule cha moto.
Wa, karibu mwanangu, pita ndugu yangu.
Asante sawa.
Pita.
Na hata nyumbani.
Ndo nyumbani bwana. Karibu sana. Najma, kuna nini kinachoendelea?
Na hapana, hamna kitu.
Oa bro. Vipi?
Safi, safi.
Ah, sawa, sasa sikia. Maana naona shemeji yako hajapika hapa. Cha msingi ngoja nikupe kidogo hata ukaenda kufanya mazingira nyumbani. Sikia hapa ndugu yangu.
My brother, shukrani sana kwa wema wako. Nashukuru sana kwa nia yako nzuri ambayo kufanya ukajitoa na kutaka kunisaidia. Lakini acha nikwambie kitu kimoja bro. Hii ni dunia tu ambayo mimi na wewe tunapita. Sio watu ambao tunaishi milele katika hii dunia. Ila tunapambana kwa ajili ya watu ambao tunawapenda, tukiamini kwamba ndoto zao ndoto zetu. Kumbe kwamba wao wana ndoto zao binafsi ambazo wanazipiga. Kipato changu kidogo, naamini hivyo.
Ila sijilaumu na wala siwezi nikamlaumu mzazi wala siwezi nikamlaumu Mola wangu. Naamini Mwenyezi Mungu ndio riziki ambayo amenikadiria. Tunapambania wanawake ambao hawajui thamani ya kile ambacho tunachokipambania. Tunaishi na watu ambao sio sahihi katika maisha yetu, tukiamini kwamba ipo siku watabadilika. Ila kitu kidogo sana ambacho kinavunja utu na ubinadamu ni pesa bro. Leo nimeshuka utu wangu na thamani brother, nimekufuata, nimekuomba kwa sababu ya mwanamke mmoja tu ambaye niliamini kwamba anaishi katika misingi ya njaa, anateseka, anaumia. Nilishindwa kuvumilia, nikaomba kuomba msaada, my brother, unisaidie kwamba ili mradi kwamba mke wangu akaishi vizuri. Lakini hao ndio wanawake ambao
Bana, sio
wanatuumiza, wanatutesa. Nashukuru sana my brother, acha mimi niende. Naamini kwamba riziki yangu Mwenyezi Mungu ipo siku moja ataiongeza. Na naamini kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atanijalia kwamba tapata. Nashukuru.
Kwani mnafahamiana? Sinaongea naye.
Hapana, sifahamiani naye.
Ila
Mimi simfahamu, ila wala mimi nilikuwa sitaki mtu afahamu mimi nakujaga wapi.
umfahamu, ila ulikuwa uhitaji mtu afahamu kama unakuja wapi. Na maana mnafahamiana, si ndio maana yake?
Mimi simfahamu, sasa ningekuwa nafahamu ningekwambia simfahamu mimi.
Sasa kwa nini mbona uko hivyo sasa? Mbona kuna utofauti naona kabisa utofauti uko mpaka anatoka na machozi? Eh?
Mimi simfahamu. Sasa sikia. Mimi sio una njaa, ngoja niende dukani nikupikia haraka vyakula, sawa? Nisamehe mume wangu, sitarudia tena na kuahidi. Ni shetani tu kanipitie na kuomba nisamehe.
Kosa gani kubwa ambalo nimekutendea katika maisha yako? Imefikia tu kwamba kunivua utu na thamani. Yaani nakukuta katika kitanda cha mwanaume tena umerelax, alafu unaniambia kwamba eti samahani.
Hapana je, nakuomba nisamehe. Nisamehe, sitarudia tena na kuahidi.
Unaniona mimi ni mpumbavu sana, si ndio? Mimi ni mjinga sana kwako, si ndio?
Hapana. Hapana, sio hivyo, simaanishi hivyo.
Haustahili kuomba msamaha. Pengine mimi ndio mkosefu.
Hapana. Nakuomba nisamehe, nakuomba sitarudia tena.
Sio mtu sahihi katika maisha yako. Siwezi kukupa ambacho unachokihitaji. Sikutimizii mahitaji yako. Hauli kwa wakati.
Najua. Nisamehe.
Na kudhalilisha kifupi.
Hapana je, nakuomba.
Umechoka. Umechoka kwa katika maisha yangu na, si ndio?
Hapana, nakuomba nisamehe mume wangu, sitarudia tena na kuahidi.
Nilikupenda sana mwanamke. Nilikupenda sana mwanamke. Nini umefanya katika maisha yangu? Kosa langu kukupenda, si ndio?
Hapana, nakuomba nisamehe mume wangu.
Leo hii nimedhalilika. Na nimedhalilika mimi. Mpaka nakuja kwa yule mtu. Nimeomba, yani naomba kwa ajili yako. Kumbe mtu ambaye napambana mpaka naomba, sina, nimekwama, kumbe ni mshenzi. Ila naamini kwamba kwa nini Mungu amenijia mtihani wa kukosa riziki. Kumbe alikuwa ananionyesha kwamba sina kiumbe sahihi katika maisha yangu. Wewe sio sahihi katika maisha yangu na sikutaki tena katika maisha yangu.
Yay! Idrisa. Ipo hivi, mimi mtu simfahamu kabisa, ila mimi nakupenda wewe. Naomba Idrisa. Idrisa. Idrisa.